Mpenzi msikilizaji, leo nakuja kitofauti kabisa mpenzi msikilizaji, na leo nitakuelezea kitu ambacho kitakupa faida kubwa sana endapo utanisikiliza kwa makini mpenzi msikilizaji. Na leo nahitaji nikufundishe jinsi ya kumdhibiti mwanaume mkorofi kama wewe ni mwanamke, au kumdhibiti mwanamke mkorofi kama wewe ni mwanaume, au kumdhibiti baba mkorofi kama wewe ni mtoto, au kumdhibiti baba mama mkorofi kama wewe anakusumbua sumbua ndani ya nyumba, au anakukosesha amani mpaka unakuwa huna amani kabisa ya kukaa naye. Leo mpenzi msikilizaji, katika season hii ya kwanza nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kuweza kumdhibiti mwanamke mkorofi kabisa na akatulia na akasikiliza kauli yako ambayo unayoongea, au kitu ambacho wewe unakiongea ndicho atakachokisikiliza. Naomba unisikilize kwa makini mpenzi msikilizaji, nikiwa leo nipo tayari kabisa kukufundisha jambo hili ambalo ni muhimu sana kwako. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakufundisha jambo hili, ningeomba ufanye jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi tunapovipika bado vya moto. Wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuvipata kabla msikilizaji yoyote hajasikiliza. Na uhakika kupitia funzo la leo, mpenzi msikilizaji, amini hautajutia bando lako, na utafurahia na utasikia raha na utajifunza kitu kikubwa sana ambacho kitakupa manufaa katika maisha yako. Cha kwanza kabisa, mpenzi msikilizaji, naanza kukufundisha jinsi ya kumdhibiti mwanaume mkorofi au mwanamke mkorofi. Cha kwanza kabisa, utachukua nyayo yake ya mguu wa kushoto. Cha kwanza kabisa utachukua nyayo yake ya mguu wa kushoto, lakini unapoichukua hiyo nyayo, zingatia usishike kwa mkono wako. Ukimaliza kuchukua nyayo yake, isikilize kwa makini mpenzi msikilizaji, ili upate faida juu ya hiki ninachokuambia katika season hii ya kwanza. Endapo nitakuwa nimeishia njiani, utasikiliza katika season ya pili. Endapo ukishachukua nyayo yake, utachukua ndulele ya njano. Ukishachukua ndulele ya njano, utachukua kitambaa cheusi, kisha utachukua sindano. Kisha ukishachukua sindano ile moja, utaenda utanunua udi mbili. Ukishanunua udi mbili, utachukua utazihifadhi zote kwa pamoja. Kisha nisikilize kwa makini, utaenda chooni. Ukishakuwa umeshakamilisha hivyo vitu vyote, narudia mpenzi msikilizaji, kama hujanielewa au kama hujanisikiliza kwa makini katika season hii ya kwanza. Nyayo ya kwanza ya mguu wa kushoto, ndulele ya njano ambayo imeiva, sindano, kitambaa cheusi. Unasikiza kwa makini, na udi mbili utanunua. Ukishamaliza kununua hizo udi mbili na kila kitu, utachukua na kiberiti, utaenda chooni. Ukishafika chooni, mpenzi msikilizaji, utafuata nitakavyokueleza. Ukifika katika mlango wa choo, usiingie, simama mlangoni. Hakikisha choo kiwe na mlango, kisiwe wazi, kiwe na mlango. Ukishafika pale, utaushika ule mlango, mpenzi msikilizaji. Nakupa fundisho ambalo utakuja kunishukuru endapo utakuwa unaendelea kusikiliza vipindi vyetu. Utashika ule mlango, mpenzi msikilizaji, utaufungua mara saba, yani unaufungua na kuufunga, unaufungua na kuufunga. Mpenzi msikilizaji, tutaendelea katika sizoni ya pili.